Tunashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tukajitokeze kwa wingi. Sheria ya taifa letu zinazoratibu uchaguzi imetoa fursa ya daftari la kujiandikisha uchaguzi kupita mara ya pili katika maeneo yetu. Ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza inazungumzia mwenye haki ya kupiga kura na kushiriki uchaguzi ni yule aliyetimiza umri wa miaka 18 pamoja awe na akili timamu. Tutumie haki hiyo kuwa sehemu ya kulinda taifa na kuhakikisha taifa letu linapata viongozi walio bora. Tuwapuuze na tuwakemee watakaotumia majukwaa ya kisiasa kupandikiza chuki kwa lengo la kutuvuruga ili kusudi wapate madaraka. Tuwapuuze na tuwakemee kwa namna yoyote ile, malengo yao yasitimie mwaka 2025. Sisi wasomi, watu wa vyuo na vyuo vikuu, tudai sera bora, sera nzuri kwa wenye nia za kuongoza taifa letu. Wakija na mambo mbadala nje ya sera bora na nzuri, tuwafukuze na tusiwape muda wa kuwasikiliza, ili wajue hiyo sio desturi na utamaduni wa Watanzania kipindi cha uchaguzi mkuu. Aliyefanya vizuri ni kawaida ya uchaguzi, wananchi kumwamini, kupata nafasi tena, kufanya vizuri zaidi. Na yule ambaye kupata nafasi ya kufanya lolote, akitaka kuchaguliwa, ni kawaida ya uchaguzi aje na sera na mambo atakayoshawishi umma ili aweze kuchaguliwa. Sio matusi, sio kutishana, sio kuoneshana ubabe. Tanzania haijafika hatua ya mtu kusukuma ajenda zake kwa ubabe. Tanzania haijafikia hatua ya mtu kusukuma ajenda zake kwa kutishana. Tuko zaidi ya watu milioni 60, kila mmoja akitumia ubabe, kila mmoja akitumia matusi. Hapa patakuwa sehemu salama hapa? Sasa nyinyi kama wasomi mtafakari na mjiulize, nafasi zenu kama wasomi ziko wapi? Tunatamani makongamano ya namna hii yafanyike vyuoni, licha kwamba kuna vipindi, lakini tutafakari. Mniamini mimi, ndoto zetu, matarajio yetu na maono yetu hayatotimia kama Tanzania patakuwa salama sehemu ya kuishi. Kila mmoja na ndoto zake hapa, kila mmoja na malengo yake hapa, lakini kama amani ya Tanzania haitokuwepo, hizo ndoto ni tafakari. Mniamini mimi, ndoto zetu, matarajio yetu na maono yetu hayatotimia kama Tanzania patakuwa salama sehemu ya kuishi. Kila mmoja na ndoto zake hapa, kila mmoja na malengo yake hapa, lakini kama amani ya Tanzania haitokuwepo, hizo ndoto ni nadra kutimia. Tusifike huko vijana hoye. Na kwa tabia za namna hii za baadhi ya wanasiasa, kipindi hiki kuona ni kipindi cha fursa za kueneza chuki na kutuonesha namna gani wanavyojua kutugawa na kutukejeli. Wanasiasa wa namna hiyo, sisi wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu, miaka miwili iliyopita tulifikia azimio, tulifanya azimio pale Morogoro, chuo kikuu cha SUA. Kama hamna historia wanafunzi wa vyuo, TAHLISO iliamua kwa umaridadi, kwa uvumilivu, kwa hekima, kwa utayari, kwa upendo, kwa sifa njema, Kwa huruma, ujasiri na uhodari aliokuwa nao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi TAHLISO tuliamua kumshika mkono, kumpa nguvu, kushirikiana naye na kuwa pamoja naye katika nyakati hizi ambazo tunajua wenye nia hovu na ambayo kwa taifa letu watajitokeza kumpiga kwa ajili ya ajenda zao binafsi. Piga makofi kwa ajili yake. Anayekwambia umchukie Samia muulize nimchukie kwa ajili gani? Anayekwambia hafai Samia muulize hafai kwa ajili gani? Sio mbaya kusema Samia hafai kipindi cha uchaguzi, ni kweli, lakini tuletee sababu. Hatutakutukana kwa sababu umesema Samia hafai, lakini tutakuvamia kwa sababu. Ujumbe wangu ni huu hapa. 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao linahusisha zoezi ambalo tusipokuwa makini, kila Mtanzania, sio viongozi tu wawe makini, bali kila Mtanzania mwenye akili timamu asipochukulia zoezi la uchaguzi kwenye mazingira ya umakini na uzalendo, tutapoteza furaha, upendo na mshikamano wa taifa letu. Ikifika hatua ukiona kiongozi wako wajua anadhalilishwa, anatukanwa, ukifika hatua ukiona mlango wa siasa unatumika kwa namna ya kueneza chuki na mgawanyiko, na wewe ukaona ni kawaida, ukashindwa kukemea, ukashindwa kupaza sauti, ninawahakikishia kizazi kitakachokuja baada yetu hawatakuwa wanufaika wa amani na utulivu na upendo uliokuwa nao kama sisi tunavyonufaika nao. Ndugu zangu, kila mmoja mahali hapa ana kila sababu ya kutazama yajayo kuliko leo yake. Kila mmoja mahali hapa ana kila sababu ya kutazama amani ya kesho ya Tanzania yetu, furaha yetu, umoja wetu wa siku za usoni, si kuconcentrate tu na leo yake. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, katika mazingira ya wazi na mazingira ya siri, utakapoonekana mtu wa namna yoyote, mwenye nafasi yoyote, mwenye nguvu yoyote ya uchumi, mwenye nguvu yoyote ya ushawishi, hata kipaji chochote, anatumia kipaji chake kwa namna isiyokuwa njema, ikaonekana watu wa namna hiyo wanakuwa sehemu ya kupandikiza chuki, mgawanyiko, kuvuruga amani ya taifa letu, kama wasomi tutumie maarifa kumkemea. Piga makofi kwa ajili yake.